Hili ni shamba la kukuza wadudu aina ya cricket au chenene katika chuo kikuu cha kilimo na teknolojia cha Kenyatta. Shamba hili lina zaidi ya chenene milioni 1. Wadudu ambao wanafahamika sana kwa kelele wanazotoa usiku, hasa msimu wa mvua. Wanakuzwa hapa na kupewa chakula ili kuweza kuendelea kuzaana na idadi kuongezeka. Chakula chenyewe kikiwa ni matawi na maji. Kelele zao zikiashiria wakati wa kuzaana.
Kufuga wa insects ama wadudu yameanza kama miaka 10 hivi, ambapo tumeanza kwa kuokota wadudu kutoka huko kwenye mashamba, kwenye vichaka. Lakini kwa sasa over the years tumefika point ya kwamba tunaweza sasa kuzifuga ama kuwafuga in a domesticated way kwa nyumba. Tunajenga chumba na tunawawekea environment mzuri, wanaweza kuishi na kutaga mayai.
Injili ya mradi huu unalenga kueneza kote nchini siku za halafu, lakini kazi yenyewe haikosi changamoto.
Haikuwa rahisi kwa sababu ilibidi tuende kwa mashamba tuokote moja moja, mnaweka kwa bucket, mnangoja itage mayai ndio mnachukua, mna incubate ndio ina hatch, and then you just keep multiplying. Yeah? So you can imagine from one cricket to two, and unaweza chukua, unaweza shika males wa kiume peke yake. So you need to look for males, unatafuta female ndio aweze ku get fertilized eggs.
Wakenya hapa wakihimizwa kutafuta njia mbadala ya chakula na kubadilisha utamaduni wa vyakula. Ni utamaduni mgeni kwa Wakenya.
Chakula mzuri. Yeah? Ni chakula mzuri kwa sababu ukiangalia cricket iko na protini nyingi sana kuliko hata omena. Protini yake ni mara mbili ya omena actually. Yeah? So ukikula sahani moja ama yeah, sahani moja ya omena, cricket utakula nusu ndio upate the same amount of protein. Number two, protein yake inaweza kusiagwa kwa mwili na kukua assimilated kwa mwili rahisi kwa sababu it's more digestible.
Daktari Kinyuru anasema ana matumaini kwamba siku moja Wakenya wataiga mfano wa mataifa mengine barani Afrika ambao hula wadudu. Tayarisho yake kuwa sawia na nyama na mchuzi.
Ni kama tu kukula ugali, nyama na mboga, ugali, omena na mboga, ugali, cricket na mboga.
Hapa unga wa chenene unaweza kutumika kutengeneza keki, keki ndogo na hata pizza.
Kama kwa pizza, chenye tunafanya ni kusubstitute. Badala ya kutumia nyama kwa pizza yako, unatumia cricket.
Bila shaka kitoweo cha wadudu ni suala geni kwa baadhi ya watu, lakini wataalamu wanahoji umuhimu wake kwa afya na huenda pia ikakupunguzia gharama. Sitakuelezea ladha yake, nenda ujionjee. Nasteha Mohammed, Citizen Nipashe.